Yetu ya kwanza bwana ni kuhusiana na wachezaji wa timu ya Azam, Singida Black Stars, Simba na Yanga ambao wamezuiliwa kwenye kikosi cha Taifa Stars ili wakacheze mchezo wa kirafiki dhidi ya Iran pale Dubai Oktoba 14, licha ya kuwa timu zao zina michezo muhimu ya CAF Interclub kati ya Oktoba 17 hadi 19 na michezo yao yote wataanzia ugenini.
Ndio.
Na huu ni mchezo ambao utachezwa tarehe 14 huu wa timu ya taifa, Taifa Stars. Sasa wachezaji baadhi ambao ni muhimu wa hizi timu wapo huko na vilabu vyao vinahitaji kwenda kucheza siku chache zijazo baada ya huo mchezo kuchezwa, maanake ni siku tatu tu hapo ambapo siku ya 14, I mean tarehe 14 ndio siku ya mechi. Kutakuwa kuna tarehe 15 na tarehe 16, tarehe 17 mechi nyingine. Maanake ni kwamba huenda wakakosekana kwenye michezo ya vilabu vyao. Je, hii ni sawa kwa hiki ambacho kimefanyika, Hans?
Mi naelewa kwa sababu mchezaji kabla ya kuwa mali ya klabu ni mali ya taifa na anatakiwa kuitumikia kikamilifu timu yake ya taifa, na ni mechi ya kirafiki ngumu kwa sababu tunajua Irani wako na timu nzuri, ni miongoni mwa mataifa bora sana kutoka Asia.
Na wamekuwa kwenye soka sasa hivi.
Yeah, wako vizuri, ukiangalia kina Taremi wako pale. Yani Irani of course wana timu nzuri sana, hauwezi kuwa compare na Tanzania. Quality yao ni kubwa, tumekuwa tunaona kwenye mashindano makubwa kama World Cup, na mara nyingi huwa wanashindana kwenye hatua ya makundi. Yani sio timu ambayo itaingia World Cup afu itatolewa kizembe, nope. Ni timu ambayo itaingia itashindana. Nadhani Jeff unakumbuka 2018 World Cup ambao Ufaransa walichukua.
Yeah.
Portugal na Spain walitakiwa kufunga mabao dakika za lala salama dhidi ya Irani, yani dakika za mwisho kabisa.
Kweli.
Ni kwa sababu wana hiyo timu ambayo inaweza kudefend, wana hiyo timu ambayo inaweza kuattack vizuri. Kuna kipindi pia alipita kocha zamani wa Manchester United, msaidizi Carlos Queiroz, alipita pale.
Carlos Queiroz.
Kwa hiyo unaweza ukatazama taifa ambalo tunakwenda kukutana nalo, lakini pressure pia imekuwa ni kubwa sana kwenye media. Watanzania wanaona timu yao haichezi vizuri, haiperform, matokeo ni mabaya. Kwa hiyo mara nyingi sana makocha wanataka kuwa na wachezaji wao bora, na ukitazama wachezaji wao bora wanatoka wapi? Mara nyingi sana wanatoka kwenye hizi timu kubwa, Simba, Yanga, Azam, ndio wachezaji asilimia kubwa ambao wanaunda timu ya taifa. So ukisema waruhusu mapema waje kujiandaa na mechi za kimataifa za club, means timu ya taifa utakuwa unaidhoofisha, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Twenzetu Dubai tarehe 14 tukapige mechi, kama tunarudi siku hiyo hiyo usiku tarehe 14 au tarehe 15 ita depend. Na kama tunarudi da au kila mchezaji anaunganisha moja kwa moja kwenye taifa, labda kama ni Malawi, mechi nyingine inapigwa wapi? Seychelles, Shelisheli au
Ya, nadhani hivyo. I'm not so sure kwa
Silver. Yanga wanacheza na Silver Stars Malawi.
Yeah, Nsingizini Silver Stars sijui.
Singizini, si ndio?
Ya Malawi, ni ya Malawi, yes.
Ya Malawi, Malawi. Afu Simba.
Simba wanacheza na timu ya Eswatini.
Kwa hiyo ita depend kama wachezaji watatoka Dubai wanakwenda Eswatini na Malawi au wanakuja Bongo wanasafiri na timu, inategemea. Lakini jukumu la kwanza la mchezaji ni kulitumikia taifa lake.
Lakini kamanda, huu ni mchezo wa kirafiki.
Naam.
Kwa nini isiwe kama ni moja ya sehemu, yani huu mchezo una umuhimu gani mpaka wacheze hao wachezaji ambao wapo hapo? Kwa nini isiwe kwamba sasa ikawa ni nafasi pia ya vijana wengine kupata nafasi ya kuonyesha uzoefu wao?
Yeah, na mimi naunga mkono hilo kwa sababu ni friendly match ambayo impact yake whether tunashinda ama hatushindi itakuwa ni ndogo sana, very minimal. Na wachezaji wetu ambao tunaweza kusema kwamba labda tunawategemea kwenye AFCON watajengwa na mechi nyingine, kwa mfano hizi zinazokwenda kuchezwa za CAF kuliko mechi ya kirafiki dhidi ya Iran. Kwa hivyo pool ya wachezaji wa timu ya taifa haihusu wachezaji wanaocheza Simba, Yanga, Azam na Singida peke yake. Inahusu watu wengine ambao at the moment wako kwenye hizo team from other clubs. Kwa hiyo hii ingeweza kuwa rare moment ya wao kupata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa ili walau kocha aone kama kuna mtu ambaye anaweza akatumia mechi ya design hii kumjumuisha katika kikosi cha mwisho kinachokwenda AFCON. Kama ingekuwa ni mechi kwamba labda tuna mechi tatu za kimataifa ambazo zote tuna nafasi ya kushinda na tuna nafasi labda ya kusema kwamba tukishinda tunasogea nafasi 5 au 10 kwenye ranking za FIFA, mimi ningeunga mkono kwamba wacheze wale wale regulars, lakini ni mechi ambayo haina any meaning kwetu.
Umeelewa? Ndio maana mimi hata juzi
Au hapo kwenye kupanda ranking inaweza ikawa ndio ukishinda unapanda.
hazina umuhimu ranking. Kwani ukipanda kuna hela unapewa au kuna kitu gani tangible? Hakuna hata kimoja. Umeelewa? Ndio maana mimi hata juzi wakati napanga vikosi hapa nilisema kwamba hii iwe nafasi ya wachezaji ambao hatuwaoni mara kwa mara kwenye timu ya taifa, kwa sababu ukisema
Lakini kamanda hapa kwenye hizi tarehe bado zinahesabika ni tarehe za mashindano ya kimataifa, si ndio hivyo?
yeah. Yes, naelewa, nalielewa hilo. What I'm trying to say ni kwamba lazima tu sympathize na vilabu vyao pia. Sawa. Kama hii ingekuwa ni mechi ya kufuzu, yani tuna mechi mbili za kufuzu. Unajua hii mechi dhidi ya Iran tunacheza ni kwa sababu sisi mchakato wetu wa kufuzu umeshaisha.
Na Eritrea hayupo.
Sawa.
Kwa hiyo wangekuwepo tungecheza na Eritrea.
Yani kuna timu nyingine kwenye hizi qualifiers walikuwa wana mechi mbili muhimu. Kwa mfano timu kama South Africa wanacheza na Zimbabwe leo, alafu wanapiga game na Rwanda. Sawa. Kuna nchi kama Benin wana mechi na Rwanda, alafu wana mechi dhidi ya Nigeria, na Benin anaongoza kundi lake. Na kwa mfano ikitokea ameshinda mechi zake zote with maximum points, anakwenda kwenye kombe la dunia. Lakini sisi hata hii mechi ambayo tumecheza juzi dhidi ya Zambia ilikuwa haina umuhimu kwetu. Ndio maana tungezipa room vilabu wakae na makocha wao, wakae na wachezaji wao, kwa sababu as things stand hivi vilabu vyote vikiingia kwenye hatua ya makundi ndio tuna nafasi bora zaidi ya kuiandaa timu yetu ya taifa kwa ajili ya AFCON, kwa sababu kuna wachezaji hapa kabla ya AFCON watacheza angalau mechi tatu ama mbili za hatua ya makundi ambazo ni kipimo sahihi na maandalizi sahihi na michuano ya AFCON kuliko hii glorified friendly dhidi ya Iran ambayo haina sababu, haina faida yoyote kubwa ya msingi.
Okay, Magunga, kama klabu zinawataka wachezaji, muda sio mrefu tunaongea na wasemaji hapa. Kama klabu zinawataka wachezaji, lakini kuna wachezaji wa hivi hizo timu za Simba na Yanga wako kwenye mataifa yao na wanacheza kwenye tarehe hizo.
Yeah.
Manake hakuna umuhimu wa kuwataka wachezaji wa ndani hapa, kwa sababu utamtaka labda
Labda tufanye unamtaka Israel Mwenda ama unamtaka Mwaikenda, unamtaka Yakub Suleiman, Diarra yuko mahali.
alafu kipa alafu Diarra yupo kule. Sasa uone kwamba wao club kama club wangetulia, kwa sababu hapa ni FIFA break. Haijalishi mechi ya kirafiki haitatuongezea chochote au inatuongezea chochote, lakini sasa hivi ni FIFA break ambayo inawezekana TFF na pamoja Tanzania wameona no, huu muda kwa sababu tutakuwa na mechi na Eritrea, tutumie mechi nyingine kwa ajili ya kuweka timu yetu sawa
Lakini pia kwenye klabu kuna wachezaji wengine.
kwenye club.
Kwenye vilabu kuna wachezaji wengine ambao wapo hawajaitwa kwenye timu za taifa.
Si waendelee na hao.
Ndio nachotaka kuunganishia hapo ili
Sawa.
Unajua Juma, kwanza hizi timu hazitakiwi kuwataka wachezaji katika kipindi kama hichi. Wanatakiwa kuwaomba.
Ni kuwaomba.
Kuwaomba, ishi sio kuwataka, kwa sababu ukizingatia kalenda mashindano ya FIFA kwa sasa, hiki ni kipindi ambacho wachezaji wengi wanakuwa kwenye timu zao za taifa, kwa sababu kwenye kalenda ya FIFA kuna mechi za timu za taifa. Na unajua Juma, ukipitia hata zile kanuni za FIFA zinaeleza wazi kabisa, kwa sababu kuna kanuni zinazohusiana na masuala ya uhamisho wa wachezaji. Ukienda kusoma pale utakutana na mambo mengi, lakini kuna vipengele vinazungumzia haya mambo ya wachezaji kuachiwa kwenda kutumikia timu zao za taifa. Na kuna sehemu nilisoma nikaona kwamba wanasema vilabu vina wajibu wa kuwaachia wachezaji ama kuwapa nafasi kwenda kujiunga na timu zao za taifa kama iko kipindi kitakuwa ni kipindi ambacho kinahusisha michuano ya hizo mechi za kirafiki ama mechi za kimashindano ambazo zipo kwenye kalenda ya FIFA za timu za taifa. Lakini pia walitoa pale kwamba hizi timu za taifa ama mashirikisho yanapokuwa yanahitaji wachezaji, wanahitaji kutoa taarifa ndani ya siku 15 kabla ya hizo mechi kuchezeka. Kwa hata vilabu wakati wanaachia wachezaji hizo taarifa wali 15.
Siku 10 kama klabu wanamtaka mchezaji.
No. Timu ya taifa inamhitaji mchezaji.
Taifa inamtaka ndio.
Kwa hiyo wakati shirikisho lina request inatuma maombi ya kuwataka wachezaji, vilabu vilikuwa vinajua kabisa ratiba itakuwa vipi. Kwa hiyo baada ya kuanza kuja na hoja za malalamiko, ni bora wangekaa ndani na kufix huko kwa ndani, wajue namna gani wanafanya, kwa sababu sasa hivi shirikisho ama timu ya taifa wana haki ama wana mamlaka kusema si wachezaji hatuwaachii, whether ni mechi ina umuhimu ama haina umuhimu.
Okay, tunakuja kwako. Tuko na msemaji wa Singida Black Stars, Hussein Masanza. Masanza, habari za asubuhi? Mambo mazuri kabisa, tuko na wewe live hivi sasa, na moja mjadala wetu hapa ni juu ya taarifa ambayo tumekuwa nayo ya Vilabu vyenu ambavyo vina wachezaji kwenye timu yetu ya taifa mmeomba wachezaji warudi kwa ajili ya maandalizi zaidi, lakini imekuwa ngumu. Na ninyi mna wachezaji pia kwenye timu ya taifa, vipi majibu yamekuwa hivi hivi ambavyo tunasema kwamba kumekuwa na ugumu wa wachezaji kurudi kwa wakati huu?
Ya, tuna wachezaji wetu wawili kwa hapa Tanzania, wapo wawili, lakini pia tuna wachezaji ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa nje ya Tanzania, kwa maana ya Uganda pale yupo Khalid Aucho, lakini kule Zambia yupo Clatous Chota Chama, Nigeria yuko Amos Obasogie. Kwa hiyo nadhani ni wachezaji wanafika takriban watano sita hivi ambao wameitwa kwenye majukumu ya timu za taifa.
Ndio.
Taarifa ambayo mimi niko nayo kwenye idara ya habari ni kwamba wachezaji hawa watarejea mapema, watarejea around tarehe 12, 13 hivi. Atakayechelewa sana ni tarehe 15. Sina taarifa ya kukataliwa, sina taarifa ya kwamba tuliomba warudi kukatisha programu yao. Hapana, bali taarifa ambayo niko nayo na ndio status ambayo tuko nayo kama timu, wachezaji wote watarejea mapema ili kuweza kuungana na timu kwa ajili ya mechi yetu ya kimataifa ambayo tutacheza tarehe 19 kule Burundi dhidi ya Flambeau du Centre ya kule nchini Burundi.
Kwa hiyo ambao hawatarejea ndani ya huo muda uliosema, kwa maana ya tarehe 13, sio 13, 14.
Ya, mpaka 15 tunatarajia wachezaji wetu wote watakuwa wamesharejea na kujiunga na kikosi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu.
Na timu yetu ya taifa pia inakwenda sasa Iran kwenye hizo tarehe ambazo ninyi mnahitaji wachezaji wao wamesharudi. Hii inakaa namna gani?
Tutafahamu kama kuna utaratibu wa kwa sababu tunawahitaji wachezaji kwa kweli kwa ajili ya mchezo wetu muhimu sana wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa tutafanya mazungumzo, na hii sasa naisema kwa niaba ya klabu kama itafikia huko, lakini sisi tunachofahamu wachezaji wote watarejea na tutakuwa nao kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu.
Ndio.
Kwa kama kutakuwa na mabadiliko yoyote basi tutafahamishwa, ama kama kutakuwa na lolote ambalo litashindikana basi mimi nitatoa taarifa ya kuambia kwamba hili limeshindikana, wachezaji hawa wanahitajika huku na sisi tunawahitaji. Sasa sijajua hapo tutakutana wapi katikati, kwa sababu ni muhimu mchezaji kwenda kuitumikia timu ya taifa, lakini muhimu pia mchezaji kutumikia klabu yake pale anapomhitaji, hasa katika mechi muhimu. Kwa sijajua hapo itakuwaje, nadhani pia tutafahamu pale muda ukifika.
Kwa bila shaka sasa hivi bado mmeendelea kuheshimu utaratibu wa kwamba bado wako ndani ya ratiba ya matumizi ya timu ya taifa.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Na unajua kwa wachezaji ni heshima kubwa kwao binafsi, lakini pia kwa klabu pale ambapo mchezaji anahitajika kwenye majukumu ya timu ya taifa, na inaingia hata kwenye rekodi zake binafsi, CV yake inazidi kuwa nzuri. Kwa Singida Black Stars haiwezi kuwa kikwazo kwa mchezaji kuendelea kuongeza sifa kwenye wasifu wake, lakini pale itakapohitajika kwa maslahi ya klabu, nadhani hapo mawasiliano yatafanyika baina ya ofisi ya mtendaji mkuu na shirikisho husika kuona namna ya kufanya ili kila upande unufaike kwa namna moja ama nyingine na mchezaji.
Basi Masanza, tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi.
Asante sana kaka.
Okay, asante sana. Tulikuwa tumemsikia Masanza mpaka tarehe 15. Hivi mechi yetu na Irani ni tarehe ngapi?
14.
Ni 14.
Kwa hiyo maana tarehe 14 wanamaliza mechi, tarehe 15 wamerudi. Yaani mimi kwa mujibu wa ratiba, mimi sioni kama kuna shida. Kwa sababu lazima tuupe pia uzito uwepo wa wachezaji kwenye mataifa yao, kwa maana kutumikia timu za taifa. Kwa tukizungumza tarehe 14 mechi inapigwa Dubai, inawezekana baada ya mechi usiku watu wakaanza safari ya kurejea
Yeah.
Yeah, na faida nyingine
nchini. Menzi tarehe 15 watakuwa wamewasili. Yani kama wana
Hiyo tarehe 14 ni wanafika.
tarehe 14 wanafika,
ni kwamba Dubai sio mbali, 5 hour flight, na pia logistics za klabu, maana yake klabu inaweza ikaorganize kwamba kuna wachezaji wengine wakaondokea huku na wengine wakaunga kutoka Dubai kwenda kwenye hizo nchi ambazo
sio mbali. Kwani wao Yanga Nasibu, Yanga wanasafiri labda tarehe ngapi na Simba kutoka hapa, kama umepata nani?
Lakini swala litakuja kwenye usalama.
Yanga kama kwenye tarehe 16 hivi watakuwa wanasafiri kwa sababu wamecheza tarehe 18.
8, tarehe 18 Simba.
Yes. Simba naye kwenye tarehe hizo tarehe 16 hivi, tarehe 15 watakuwa wanasafiri.
Kwa hiyo ina maana wachezaji wote wanaweza kuondokea hapa, kwa sababu na uhakika tarehe 16 kila mchezaji atakuwa amerudi. Hakuna mchezaji anayetoka Amerika hapa, hayupo.
Mimi nahisi kwa mujibu wa club namna ambavyo wanawahitaji, Naamini kwa sababu ya namna ambavyo mechi wanazokwenda kucheza, lakini pia na walimu pia wa timu wa hizi club inawezekana kawa wamedemand kuwaona wachezaji wao kwa pamoja kwa ajili ya kujiandaa, kwa sababu kama mchezaji ametoka kwenye ameenda national team, alafu unakuja kumpata pengine tarehe 15, tarehe 15 ambao unakuja kumpata sio una train naye, ni unasafiri naye, au tarehe 16 unasafiri naye, yani hujafanya naye mazoezi.
Nasibu iko hivi. Mimi Nasibu naweza kukuelewa. Amezungumza Magunga hapa. Kabla ya timu ya taifa kumdemand mchezaji, huwa wanatoa taarifa siku 15 kabla.
Yes. Yes.
Hivi vilabu vimekubali, si ndio?
Ndio.
Kuwatoa hao wachezaji. Kama walikuwa wanajua hawako tayari kuwasubiri wachezaji tarehe 15 wangekataa. Makocha wa timu ya taifa wangeita wachezaji kutoka timu za ndogo hizi ambazo hazishiriki michuano ya kimataifa.
Na hii mechi ni ile mtu anakumbushwa kwamba hii ni mechi ya Taiwan ya FIFA.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wachezaji walioitwa kwenye call ya mwisho ndio wakacheze.
Ya. Wakacheze.
Na kingine Juma ni kwamba pia ukisoma vile vifungu
Sure.
Ndio.
kuna sehemu wanasema ya kwamba FIFA wanapinga sana maelewano ama makubaliano baina ya mchezaji na club, hasa kukubaliana kwamba labda mchezaji atakapoitwa na timu ya taifa itengenezwe sababu ya yule mchezaji kujiunga na timu ya taifa. Labda iwe ni majeraha ama kuna shida nyingine, lakini club kutoa ile statement kwamba mchezaji sisi hatuwezi kumruhusu, hicho kitu hakiwezekani, ni kitu kigumu sana. Na FIFA waliandika pale mpaka aina ya adhabu ambazo club na mchezaji wanaweza kukutana nazo endapo akibaini ya kwamba kuna ujanja umefanyika kumdhibiti ama kumzuia mchezaji kujiunga na timu ya taifa.
Basi kamanda, tuondoke tu na kwamba hili jambo vilabu vitulie.
Yeah, sio, it's not a big deal kwa sababu ni issue ambayo it's manageable, lakini ambacho mimi naweza kuongeza ni kwamba labda vilabu next time vingeweza kuwa on top of issue kama hii na kuomba shirikisho kwamba jamani tunaomba, maana yake ni kama walikuwa wanajua hili jambo ama ni kama walikuwa hawajui, afu baada ya kuambiwa kwamba bwana kuna mchezo wa kirafiki ndio wameshtuka, lakini it's
Mapema. Inawezekana kamanda walikuwa wanafahamu, lakini labda walihisi busara zitatumika kipindi kama hiki.
Lakini kama Eritrea wangekuwepo, tuseme Eritrea wapo, tukacheza nao tarehe 14, tarehe 15 wachezaji wangesafiri kurudi kwenye klabu zao, 16 wakasafiri kwenda kwenye mechi za kimataifa.
Yangekuwa bado ni vile vile.
Na kama watu wanakwenda kucheza Dubai, Jessica, mnacheza tarehe 14, tarehe 15 mnaondoka asubuhi. Mkiondoka asubuhi saa 5 mko hapa.
Lakini mi nadhani kwamba baada ya kuwa tumefungwa ule mchezo dhidi ya Zambia, pengine vilabu vilijiandaa kisaikolojia kwamba sasa wachezaji hawana tena kitu cha kufanya ni kurejea kambini.
Mnasafiri tarehe 16.
Ndio maana taarifa ilivyokuja tofauti ni kama inawezekana kwao ikawa imeenda imewapa mshtuko.
Of course wanaweza kuwa na hoja, lakini bado hata kama
Na mi nafikiri shirikisho walikuwa ni ratiba mapema, na mnapoita wachezaji mnakuwa mna schedule maalum kwamba tutacheza mchezo mmoja ama michezo miwili, na hata wachezaji wanafahamishwa hilo jambo na wanakuwa wanalifahamu. Kwa hiyo inapotokea issue kama hii Jessica, hasa katika hiki kipindi cha ambacho kinahusisha hizi timu za taifa, ni kipindi ambacho vilabu vingi vinakuwaga vifurahishwi na hizi ratiba, kwa sababu hofu yao kubwa hapa inawezekana isiwe ni wachezaji watatrain muda gani na vilabu vyao.
Pengine wachezaji kuumia.
Yes, wachezaji kuumia, kupata fatigue na uchovu hizo mechi pamoja na safari, ndio vitu ambavyo wanavihofia na wanaamini labda inaweza ikaathiri utendaji kazi wa wachezaji kwenye hiyo michezo ya upande wa club kwenye hizo mechi za kimataifa. Kwa nafikiri cha muhimu ni kuandaa vitu mapema na kujua ni namna gani ambavyo mnaweza mkafanya maandalizi ili kuepukana na kadhia kama hizi, kwa sababu kama walipewa taarifa mapema, kama alivyosema kamanda, kulikuwa kuna haja ya watu kutuma tu taarifa ya maombi kwamba bwana, wachezaji fulani na fulani na fulani, kama kuna uwezekano wa kuwaacha tukaendelea kuwa nao it's okay, lakini kama mna uwezekano mnaweza mkawachukua. Na ndio maana wakati Juma anaongea na Masanza hapo, alikuwa anatoa maelezo kwa upole, akijua kwamba uwezekano wa kuwapata wachezaji ni mdogo kuliko kuto kuwapata kipindi kama hiki.
Alright, hapa tunaungana pia na Zaka Zakazi ambaye ni afisa habari wa Azam FC kuhusiana na hili ambalo tunalijadili hapa. Zaka, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema kabisa.
Tunashukuru sana kwa kuungana na wewe asubuhi na tunajadiliana hapa kuhusiana na mechi za kimataifa za timu yetu ya taifa, lakini pia upande wa club, kwamba club zimehitaji wachezaji kurudi mapema kambini baada ya mechi kumalizika na Zambia, kwa Kwa sababu timu yetu ya taifa itakuwa tena na mechi dhidi ya Eritrea ambao hawamo katika kinyang'anyiro. Sasa kuna ratiba nyingine ya mechi ya kirafiki ya timu ya taifa na Iran. Hili linaweza kuwa linaathiri club kuwapata wachezaji kwa wakati. Ninyi Azam FC, hili kwenu limekaa namna gani?
Ni kwamba tulijua kabla
Ndio.
kwenye hii FIFA International Date, International Break kuna mechi mbili za kimataifa, hiyo ya tarehe 8 na tarehe 15. Kwa hiyo sio kitu kipi ambacho kitaathiri sasa. Kama kuathiri ilishatuathiri tangu tumejua kwamba kutakuwa na hizo mechi mbili, afu kutakuwa na mechi tarehe 18. Kwa hiyo kuepuka hizo athari tukawa tumeshajiandaa kisaikolojia na kiufundi pia kukabiliana na hilo hali, hata kiutawala pia kukabiliana na hiyo hali. Kwa hiyo sio kitu kipya ambacho kimekuja by surprise. Ni vitu ambavyo vinajulikana na vitu vya kawaida kwenye mpira.
Na maandalizi pengine kwa upande wenu kuwapokea wachezaji kwa maana ye kurudi rasmi kambini baada ya ratiba hii kuingia pia hapa katikati sasa, ikoje kwa upande wenu?
Sio katikati, yani ukisema katikati kama imekuja ghafla, hapana, sio ghafla. Ni kitu ambacho vilabu vilijua, tulishaambiwa. Lakini tungetamani wachezaji wetu wangetolewa kwenye hii mechi kwa sababu sio ya kiushindani sana, kwa maana kwamba ya mashindano kama ilivyo mechi iliyopita dhidi ya Zambia, lakini bado ipo kwenye tarehe za kimataifa na ipo kikanuni, kisheria na kitaratibu. Kwa hiyo hakuna namna nyingine zaidi ya kukabiliana na hilo, na tulichofanya sisi tumeandaa mazingira wachezaji wetu waje moja kwa moja Zanzibar baada ya mechi. Kwa hiyo baada ya mechi watakuja moja kwa moja na Zanzibar kwa sababu timu itakuwa iko Zanzibar tayari, ili wapate angalau muda kidogo wa kupumzika. Kwa hiyo baada ya mechi tu airport Zanzibar.
Hii kiu yenu tu ambayo mnasema pengine ingekuwa wangekuwepo wachezaji wenu mapema kwa sababu ya mechi hii umuhimu wake ukilinganisha na mechi za kimashindano, kuna jitihada yoyote ambayo club mlifanya pengine kufanya mawasiliano na shirikisho?
Ya, tuliomba kama ingewezekana wasinge kuwepo kwenye mechi hii, lakini bado ikashindikana kwa sababu na wao walikuwa na mipango yao nao tangu mapema. Kwa hiyo sisi tungetengeneza mipango yetu, tungeharibu ya kwao, na hatupaswi kuharibiana. Kwa sababu sisi tulijua kabla kwamba itakuwa hivi na tulishakuwa na alternative, so wacha tuishi kwenye alternative. Ikawa imeeleweka na wala hakikuwa kitu kikubwa sana, ikawa kimeeleweka, basi maisha yakaendelea.
Kwa maana maombi yenu yalikuwa yanahitaji zaidi busara na si utaratibu.
Sijui kama ukisema si utaratibu kama ukakasi, kama unajua kitu ambacho sio cha utaratibu manake kama cha vurugu au kilicho nje ya utaratibu ambacho sio rasmi.
Kwa sababu mwanzo pale hapana, mwanzo pale ndio.
Hapana, tuliomba kama wangetolewa wasingekuwemo kwenye mashindano, kwenye mechi hii kama ambavyo wachezaji wengine hawapo, kwa sababu sisi tuna jumla wachezaji 18 wa Tanzania. Katika hao wameitwa, kuna wengine hawajaitwa. So na wale wangehesabiwa kama hawa, kama ingewezekana kwamba labda kwenye mechi hii kocha aite wachezaji wa timu nyingine akawaangalie kule, sisi hawa wetu warudi. Lakini ikaonekana hiyo pia haiwezekani kwa sababu hata hao wengine ambao labda wangeitwa hawajaandaliwa. Haiwezi kuwa ghafla tu hivyo wachezaji 7 6 ngapi. Anyway, ilieleweka na wala haikuwa kitu kikubwa sana, ilieleweka na maisha yakaendelea.
Basi nashukuru sana kwa kuungana na sisi Zaka.
Asante sana.
Asante sana Zaka.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.